Naam, ni msimu wa 2024 2025, msimu ambao bila shaka utakuwa wa mbilinge mbilinge nyingi kwelikweli, na kama ambavyo wanafamilia wa mchezo wa kabumbu huwa tunajadili masuala mbalimbali kuelekea msimu mpya, tukiangazia hasa maandalizi ya vikosi mbalimbali, lakini leo hii tutakwenda kujikita zaidi kuvitazama vikosi vya Kariakoo, wababe hawa wa soka la Tanzania, Simba pamoja na Yanga Afrika. Mbele ya kamera ni mimi kiungo mshambuliaji jezi nambari 17 mgongoni Imam Shughuli Mali. Nitakwenda kuzungumza na mchambuzi hapo masala ya kabumbu Nabil El Shabazz, kwenda kutazama hasa kwa kina kabisa yale yanayohusu klabu ya soka ya Yanga pamoja na Simba. Bwana Nabil El Shabazz.
Kaka, mambo vipi?
Mambo freshi kabisa. Vipi mambo yanakwendaje kwanza?
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Ndio.
Anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado tunaendelea kuisubiri ile burudani ya soka.
Bwana, wanakuambia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sawa, sasa leo tukatazame kwanza kikosi cha Yanga, kisha tutakwenda kugeukia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu Young Africans wamefanya usajili wenyewe baadhi ya vijana wa mtaani wakiita Galacticos, lakini kocha Miguel Gamondi anasema ni wachezaji wazuri, sio Galactico kama ambavyo wanasema. Kwanza usajili uliofanyika umekidhi matakwa ya maboresho ukilinganisha na kikosi cha msimu uliopita?
Kwa kutazamia kwanza Yanga tunaweza kusema kweli amefanya tu maboresho kwa sababu si sawa na Simba ambaye kana kwamba anaanza upya. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa Yanga maboresho aliyofanya ni sahihi kwa sababu beki wa kushoto tunaye, lakini kuna sehemu moja tu ambapo Yanga nadhani walitazame zaidi kwa zaidi kwa zaidi ni eneo ambalo anacheza Khalid Aucho. Kwa sababu bado naendelea kupata ukakasi ni nani ambaye anaweza kacheza kiungo mkabaji kama Khalid Aucho kufika uvunguni, kuchafua, kusambaza pasi. Bado naona katika kikosi cha Yanga kuna changamoto kwa sababu
Azizi Andambwile?
Azizi Andambwile ni mzuri lakini bado hatujamuona ndani ya kikosi cha Yanga akicheza, lakini hata pia alivyokuwa anacheza pale Singida Fountain Gate tulikuwa tunamuona pia Yusuf Kagoma bado alikuwa anaendelea kutawala lile dimba na mara nyingi yeye ndio alikuwa anasogezwa kama namba 8. Kwa hiyo bado ile typical namba 6 kama Khalid Aucho ambaye katika wachezaji waliokuwa katika idara ya kiungo katika kikosi cha Yanga bado sioni. Yani Khalid Aucho kwenye nafasi yake labda kuto kucheza either awe na kadi ama awe majeruhi. Kwa hiyo naona bado kuna haja ya kikosi cha Yanga kuweza kufanya maboresho katika hilo eneo la Khalid Aucho. Lakini kwa maeneo mengine tukizungumzia eneo la kidara ya ushambuliaji nadhani wananchi wenyewe yani wamesha relax. Yani sasa hivi washaanza kujipangia hadi magoli, nakwambia bwana magoli 30, magoli mangapi, kwa sababu wana wachezaji wazuri. Kwanza tukimtazama Prince Mpumelelo Dube amefanya vizuri sana na Azam FC, na tukumbuke kuwa alishawahi kuhitajika na klabu ya Raja Casablanca ya kule nchini Morocco ambapo ilikuwa ni dau la bilioni 1.2 kipindi hiko, lakini Azam mwenyewe kwa bado alikuwa na mahitaji na mchezaji, waliiweka pembeni ile ofa. Lakini pia vivyo ukijaribu kumzungumzia Duke Abuya ni mchezaji ambaye binafsi mimi namkubali, ni winga ambaye yuko modern sana kuliko winga zile za zamani, lakini pia vile vile historia yake, alipita Zambia, alishawahi kupita Kenya, akarudi tena, akaenda tena Zambia, akarudi tena Kenya kwa ajili ya kufua kipaji chake.
Na Duke Abuya umemtaja Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi wanawatilia mashaka ya kupata nafasi kiwanjani. Wewe unaliona hilo, kuna mtu anakwenda kupoteza namba kwa ujio Duke Abuya?
Sijui nani atakayepoteza namba, lakini naamini ujio wa Duke Abuya unaenda kuongeza ushindani zaidi katika maeneo ya wingback, kwa sababu tumekuta kocha Miguel Angel Gamondi alikuwa awali anamtumia Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tunaweza kusema kiraka, kwa sababu anacheza maeneo mengi, anaweza akashuka 2, anaweza akashuka 8, akashuka namba 7, akacheza winga nyingine hii, akacheza namba 10 na bado akacheza namba 9 kwa baadhi ya mechi kadhaa kama force namba 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko fit sana katika wachezaji ambao Yanga ukiwazungumzia wale ambao wako fit, mimi namuona Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye yuko fit. Lakini pia ujio wa Duke Abuya unaenda kumpa mwalimu ofa kwa sababu gani? Ukiwa na Clement Mzize, lakini pembeni huku ukiwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini ukiwa na Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji ambaye ana kasi sana kuliko Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ni mtu ambaye anajua kudribble hapa kwa hapa, lakini Duke Abuya ana uwezo kupiga ndefu kisha tukimbizane. Ni kariba ya kina Kennedy Musonda, lakini ni kariba pia vile vile ya kina Clement Mzize. Kwa hiyo pengine inakuwa ni sehemu ya kwenda kumjenga Mzize na wachezaji wengine, lakini pia kuongeza ushindani katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ujio wa Duke Abuya mimi tumemwona akifanya vizuri na Kalabao Sharks, tumemwona akifanya vizuri pia na Singida Fountain Gate, lakini baadaye pia tukamwona akifanya vizuri na Singida Black Star ambayo awali ilikuwa inafahamika kama EF. Kwa hiyo mimi natarajia Duke Abuya ni usajili mzuri na sahihi, yani yule ni footballer.
Naam, yule ni footballer. Umemtaja Clement Francis Mzize, mmoja kati ya wachezaji ambao Tanzania inawatazama kama hazina kwenda kuitumikia timu ya taifa kwa mafanikio makubwa zaidi hapo siku za mbeleni. Lakini kuna ujio wa Prince Mpumelelo Dube, lakini ingawa bado wananchi wenyewe wanafanya kama wanaliweka nyuma ya pazia, lakini wakati wanaelekea South Africa alionekana Jean Othos Baleke kwenye uwanja wa ndege na ameelekea South Africa. Ujio wa watu hawa wawili, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke, unakwenda kuwa na athari zozote hasi kwa Clement Mzize?
Labda nikisema kwa swala la upande wa Jean Othos Baleke, kwa sababu klabu haijamtangaza na tuwezi kusema ama tukamuingiza moja kwa moja kwenye mahesabu kwa sababu hujui.
Lakini alivaa sare za Yanga wakati anaelekea kupanda ndege.
Lakini hata Juma Shabani alivyotoka Yanga alienda wapi?
Azam.
Alikuwa anavaa jezi zipi?
Za Azam.
Lakini alicheza Azam?
Hapana.
Kwa hiyo hata kwa Jean Othos Baleke tuendelee kuamini hivyo, kwa tusubiri akishatangazwa tutakuja tutamzungumzia kwa okay, Jean Othos Baleke amekuja Yanga, sasa tunaangalia impression. Sio mchezaji mbaya, lakini pia huwezi kujua kipi ambacho kimemchagiza bado yeye yuko Avic Town, licha ya picha kuonekana, licha ya kuonekana sana, lakini kwa nini mpaka leo hii hajatambulishwa? Kwa hiyo basi ujue kutakuwa tu kuna sababu ambayo iko nyuma ya pazia. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu dirisha la usajili limebakisha tu siku chache. Kama kitambulisho okay, tutakuwa sasa tumesha confirm kwa kweli ni mchezaji wa Yanga. Sasa tunaanza kuichambua ile idara ya ushambuliaji wa Yanga. Lakini kama atatambulishwa na kuingia kwenye kikosi cha Yanga, naamini pia ni mchezaji mzuri, lakini alivyo Mzize si alivyo Baleke. Kwa sababu gani? Tukija kuangalia kwenye namna ya uchezaji wao, ukimwangalia Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye anacheza sana kwenye box wakati ambapo timu inashambulia ama timu inashambulia, ila ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ambapo mipira mingi inapokuja kwenye nini, kwenye box. Katika mipira mitano ni si ajabu mipira minne yote akakufa ama mipira yote mitano akakufa. Lakini Clement Mzize ni kaliba, simfananishi, lakini kina style yake ya uchezaji ni kama alikuwa copied sana na Fiston Kalala Mayele, kwa maana ni mchezaji ambaye anaweza kucheza sana zile movement, mipira ya movement, kwa ipigwe counter, wauni wanasema ipigwe counter ipigwe ba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini pia vile ni mchezaji ambaye anaweza kutoka na move kutoka chini. Chuko katika matumizi ya counter attack, Baleke si mpi kipaumbele sana, lakini ukimzungumzia Mzize kwenye counter attack, ukimzungumzia Musonda kwenye counter attack, ukimzungumzia pia vile vile Prince Mpumelelo Dube, pia ukimzungumzia Dube pia nilisahau hapo. Dube ana enjoy sana akitokea pembeni, yani mshambuliaji ambaye ana enjoy sana kutokea pembeni kuliko akacheza katikati. Kwa hiyo mimi naamini kocha Miguel Angel Gamondi atakwenda kumtumia kila mchezaji kulingana na approach ya mechi husika na namna gani ambavyo mwalimu kuna kitu gani anataka kukipata baada ya dakika 90.
Bwana, hiki kikosi ni kinaleta maswali mengi bila shaka. Na miongoni mwa vitu ambavyo bila shaka watu wanazidi kujiuliza zaidi, tunafahamu kikosi kimesajiliwa, majina ya wachezaji mengi yameingia wazawa, lakini pia hata wa nje.